Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, wanafamilia ya Mungu, leo tunaadhimisha ubatizo wa Bwana, tukifunga rasmi kipindi cha Noeli na kuingia katika kipindi cha kawaida cha mwaka A wa kanisa. Noeli ilituonesha Mungu anayevaa utu, lakini leo tunajifunza Mungu anayeingia rasmi katika utume wake hadharani. Ubatizo wa Yesu si tukio la kawaida, ni hatua ya kwanza ya Yesu kuingia wazi katika kazi ya ukombozi. Ndani yake tunapata jibu la kwa nini ubatizo, ubatizo wa Yohane ni nini, na sisi tunapokea nini katika ubatizo wa Kikristo. Ndugu zangu, tukitafakari na kukumbuka ahadi zetu za ubatizo, tumuombe Mwenyezi Mungu kibali cha kuweza kuadhimisha ibada hii ya misa takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuhurumie, E Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, E Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie. Tuhurumie Bwana, tuhurumie, E Bwana tuhurumie. Kristo tuhurumie, Kristo tuhurumie, Kristo tuhurumie, Kristo tuhurumie, Kristo tuhurumie, Kristo tuhurumie.
Wa milele ulimtangaza rasmi Kristo kuwa ndiye mwanao mpenzi hapo alipobatizwa katika mto Yordani na kushukiwa na Roho Mtakatifu. Uwajalie uliowafanya wanao kwa kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu wadumu daima katika upendo wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Neno la Mungu ndilo litupalo wokovu, tulifurahie na tulishangilie. Kwani shetani yule mwovu hana nafasi juu yangu, na ninacheka nina raha niwapo neno hili, kwani shetani yule mwovu hana nafasi juu yangu. Wachawi nao wainama tena wainuka, nina raha niwapo neno hili, kwani shetani yule mwovu hana nafasi juu yangu. Walevi nao wainama tena wainuka, waona moto unawaka, watimua mbio. Neno la Mungu.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na ya 6 hadi ya 7. Bwana asema, tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwaleta wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana atawabariki watu wake, atawabariki kwa amani. Bwana atawabariki watu wake, atawabariki kwa amani.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Bwana ameketi hali ya mfalme milele.
Bwana atawabariki watu wake kwa amani, atawabariki.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 mpaka 38. Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua lilienea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliyouhubiri Yohane, habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Haleluya, haleluya, haleluya.
Na awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Nasoma Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 13 hadi 17. Siku ile Yesu alirudi kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohane ili abatizwe. Lakini Yohane alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ilivyopaswa kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Nilitoa utangulizi nikisema leo tunafanya sherehe ya ubatizo wa Bwana na pia tunafunga kipindi cha Noeli, yani sherehe za Noeli, na tunaingia kipindi cha kawaida cha mwaka A wa kanisa. Ndugu zangu, katika utangulizi ule tuliona kwamba katika masomo tuliyoyaona tunajiuliza maswali ya msingi: kwa nini Yesu abatizwe? Na tulivyofunzwa tunatambua wazi ubatizo unaondoa dhambi asili na dhambi nyingine kama zipo. Je, Yesu alikuwa na dhambi? Yesu hakuwa na dhambi. Na hivyo basi, kama hakuwa na dhambi, kwa nini abatizwe? Kanisa tangu zamani limejibu swali hili kwa busara kubwa sana. Yesu anakubali kubatizwa na Yohane ili atupokee sisi waja wake katika umaskini wetu. Mababa wa kanisa wanasema aliyepokea ubatizo wa wenye dhambi alibeba dhambi zetu bila kuwa mwenye dhambi. Huyo ndio Kristo. Yesu anaingia kwenye maji ili kuyatakatifuza maji yote yatakayotumika baadaye kwa ubatizo wetu. Na hivyo si kwamba alikuwa na dhambi, anakubali kuingia kwenye maji yale ili ayatakatifuze maji yote yale ambayo sisi wenye dhambi tutabatizwa. Yesu anajitambulisha na wanadamu na ndio maana anabatizwa. Yesu anakubali kuwa ishara ya unyenyekevu kwa wanadamu. Hivyo hivyo anaingia mtoni Jordani kama mwanadamu kamili. Analala kwenye maji ili kuinua ubinadamu wetu uliodidimia, na ndio maana anabatizwa. Yesu anajifunua kwa dunia kuwa Masihi katika ubatizo wake. Tunaona mwana ndani ya maji, Roho Mtakatifu akishuka kama ua katika tukio la Kristo kubatizwa. Na ndio maana Kanisa Katoliki, kama unataka kujiunga na Kanisa Katoliki, kama ulibatizwa kwa njia ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hatukubatizi tena, ila tutakuandaa kwa sababu umebatizwa katika njia iliyo sahihi, kama ambavyo aliyejinyenyekeza kuwa mwanadamu akakubali kubatizwa, na tukaona Roho Mtakatifu anashuka kama ua, na tukaona mwana mwenyewe anaingia kwenye maji, na baadaye Baba analeta uthibitisho kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Yesu anaweka mfano wa kuufuata. Kabla ya kuanza utume, Yesu anaanza kwa sala, unyenyekevu na kutafuta mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya kwake. Huu ni mwaliko kwetu. Kabla ya kazi, tafuta kwanza baraka ya Mungu. Kabla ya tendo lolote ambalo unadhani linafaa, tafuta kwanza baraka ya Mwenyezi Mungu. Huo ndio Ukristo. Tumeona ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Kristo. Tofauti yake ni nini? Ubatizo wa Yohane ulikuwa ni wa toba. Tunaona Mathayo 3 sura ya 3 aya ya 11. Ulikuwa ni ubatizo wa toba. Je, ni wa toba tu? Hapana, ulikuwa ni wa toba, lakini pia ulikuwa hauondoi dhambi. Ubatizo wa Yohane uliandaa watu kumpokea Masihi. Lakini ubatizo wa Kikristo tunaopokea sisi unao ondoleo la dhambi zote, Kuzaliwa upya katika Roho. Yohane tunaona sura ya 3 aya ya 5. Tunakuwa wana wa Mungu, tunajiunganishwa na kanisa, mwili wa Kristo. Kinachotuunganisha hapa kanisani sio mabavu ya kiuchumi, sio mabavu ya kuweza kuongea, bali ni ubatizo ambao sisi sote tunakuwa ni mwili wa Kristo. Hakuna sababu ya mtu kujiona kwamba bila yeye kanisa hili haliwezi kwenda. Hatofautishwi na mwingine kwa sababu ya sakramenti moja ambayo ndio mlango wa kuingia katika utakatifu, ubatizo. Kwa hiyo haya mambo mengine yote ni uigizaji tu. Sijui wewe mrefu, mfupi, hakuna chochote, ni ubatizo. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya Mkristo ni ubatizo, sio vitu vingine mnavyoongelea hivyo, mnafokafoka tu. Kiufupi, ubatizo wa Yohane ni ishara ya toba na ubatizo wa Kristo ni neema, uzima wa milele na kuwa wana wa Mungu. Hakuna kitu kingine. Ndugu zangu, baada ya kuongea haya, tuone nini maana ya maneno haya ambayo Yesu anayazungumza, huyu ni mwanangu mpendwa. Kauli hii ni nzito sana na ya kipekee. Yesu ni mwanaye wa milele, anashiriki umungu wake. Baba anamthibitisha kuwa Masihi aliyesulubiwa. Ni tangazo rasmi la utume. Yesu anatambulishwa kwa dunia. Ni mwaliko kwa sisi tuliobatizwa. Kwa ubatizo, Mungu pia anasema juu yetu, wewe ni mwanangu ninayekupenda, ndani yako nimeweka alama yangu. Wewe ni mwanangu ninayekupenda, ndani yako nimeweka alama ya upendo wangu, pendaneni. Hii ndiyo heshima kuu tulionayo sisi, ni wana wa Mungu, si kwa kuzaliwa kimwili, bali kwa neema, kwa njia ya ubatizo. Ndugu zangu wapendwa, wako watu wenye dhana ya kwamba Ukristo ni kuwa na kauli ambazo ni za mabavu. Si, hapana. Ukristo sisi tunaunganishwa na ubatizo wetu na tunakuwa mwili wa Kristo. Sasa tunaanza kipindi cha kawaida. Hiki ni kipindi cha kukua kiutume na kimaadili, kumfuata Yesu katika mafundisho yake, kuingia maisha yake ya kawaida lakini yenye nguvu ya kiroho, kukuza ubatizo wetu katika matendo ya kila siku. Noeli ni sherehe, kipindi cha kawaida ni maisha. Tumetoka kwenye sherehe, tunaingia kwenye maisha. Kaishini kama Kristo, kaweni watii kwa Kristo aliyetangaza kwamba anawapenda. Baada ya sherehe hizi, sasa twende tukauishi Ukristo wetu, tukaishi maisha yetu. Kaweni wenye huruma, kapendeni maskini, kajiimarisheni na wenye dhambi, ili wapate kuokoka, wamtumainie Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Noeli tumejifunza mengi. Tunatoka kwenye mapito ya sherehe kwenda kwenye kazi ya kufanya ya Kristo anayekaa katika dunia ya kawaida kabisa. Kwa tusikae kwenye dunia ambayo haipo duniani. Kaweni wanyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, katika sherehe hizi tujikumbushe kwamba tunapaswa kuheshimu ubatizo wetu. Ubatizo wetu haukuwa tukio la picha za WhatsApp. Ulikuwa ni mwanzo wa safari ya utakatifu. Rudia hadhi ya kuwa mwana wa Mungu. Tuko tuliopoteza dhana ya kuwa wana wa Mungu kwa kutukana, kukejeli na kutenda matendo yasiyo ya Kikristo. Rudisheni hadhi hiyo. Ulipochomwa na dhambi, kumbuka utambulisho wako ni mwana mpendwa. Wewe uliyejitenga na maisha, wewe unayedhani hufai katika dunia hii, Jikumbushe kwamba wewe ni mwana mpendwa. Mwambie jirani yako, wewe ni mwana mpendwa. Na hivi kama ni mwana mpendwa, hupasi kumtukana, hupasi kumsemea mabaya. Kristo amesema huyo ni mwana mpendwa, na si mpendwa tu, aliyependezwa naye. Mjitambulishe na walio dhaifu kama Kristo alivyoingia katika maji na wenye dhambi. Tuwaendee walioanguka. Wako watu humu ndani hawasalimii watu, wanawadhani wengine wana dhambi kuliko wao. Kristo leo anasema nendeni mkawe nao hao walioanguka, ili wapate kunyanyuka, wapate kutumia viungo vya Kristo ili wawe wana wa Kristo waliopendwa na Kristo. Ndugu zangu, tuanze upya mwaka huu kama Yesu alivyoanza utume wake baada ya ubatizo, na sisi tuanze tena kwa nguvu ya huu mwaka. Katika ubatizo wa Bwana tunajifunza unyenyekevu. Ni mwanangu mpendwa niliyekuchagua nitembee nawe. Tuwe watu wa mwanga katika kipindi cha kawaida na cha mwaka huu, tukikumbuka kuwa ubatizo ni chemichemi ya wito wetu wote wa Kristo. Ndugu zangu wapendwa, come avete sentito nel Vangelo, Gesù Cristo ha deciso di essere battezzato non perché aveva peccato, ma perché ha deciso di essere con noi che siamo peccatrici. Cioè, Gesù ha deciso di fare tutto quello perché ci ama prima. Cioè, anche noi siamo stati chiamati di essere figlio di Dio, di essere battezzato. L'unica cosa che unisce noi come cristiana è un battesimo, perché un battesimo ci chiama un altro amato da Dio. Kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Amina.
Ndugu wapenzi, sema Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Ulimshuhudia Kristu kuwa ndiye Mwokozi wa dunia alipobatizwa mtoni Yordani. Liwezeshe kanisa lako kushuhudia mwanao ulimwenguni Kwa njia ya mafundisho na matendo ya huruma kwa watu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwajalie wote waliobatizwa na kupata kipaimara kushuhudia Kristo kwa matendo ya kila siku maishani mwao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwasaidie watu kumpokea wito wako, wachumba wafunge ndoa na waliofarakana katika ndoa kupatana na kurudiana ili washuhudie wewe kama Mungu wao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utujalie sisi sote tuliyebatizwa kushuhudia kwa maneno na mwenendo wa maisha yetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wasamehe marehemu waliotubatiza, waweke mahali pema peponi mbinguni. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kitikio nilisema Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Haya, mseme hiyo.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Na kile ambacho utabariki kazi za mkono wako na adabu. Twende kule. Oi. Wametoa? Wameshatoa. Hebu toa baadaye.
Mkate na hiyo divai, Bwana upokee mazao ya mashamba yetu. Bwana upokee mkate na hiyo divai, Bwana upokee mazao ya mashamba yetu. Bwana yapokee.
E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea katika sikukuu ya kujidhihirisha kwake mwanao mpendwa, nayo matoleo ya waamini wako yageuze kuwa sadaka yake yeye ambaye katika huruma yake alitaka kuzifuata dhambi za ulimwengu na kuzifuta, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Katika mto Yordani alianzisha kwa ishara za ajabu ubatizo mpya kwa sauti iliyotoka mbinguni. Ulitaka watu wasadiki kwamba wewe ni Neno anayekaa kati yao. Tena kwa Roho Mtakatifu kumshukia kwa sura ya njiwa, ulitaka Kristo mtumishi wake ajulikane kuwa amepakwa mafuta. Kwa hiyo sisi Sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, ukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu, na tukiimba kwa shangwe tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na ulimwengu zimejaa
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifu vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, na aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao nyenyekevu, ili ushiriki na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lienepo duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Lazarus Vitalis Msimbe na wakileo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili ushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Tazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani acheni amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani ya Kristo.
Unayeondoa dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu unayeondoa dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Utujalie amani, utujalie amani, utujalie.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu ita.
Mimi nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tuombe. Bwana, baada ya kushibishwa kwa kipawa chako kitakatifu, tunakuomba sana huruma yako, ili kwa kumsikiliza kiaminifu mwanao wa pekee tupate kweli kuitwa kuwa wanao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi kwa haraka haraka, tunawakaribisha wageni wetu waje watusalimie walao kwa dakika moja kabla hatujamaliza misa, ili tuweze kwenda kufanya shughuli zingine za kitume.
E buona domenica a tutti.
Jumapili njema wote.
Asante na kwako pia.
Questa è la 35ª volta che vengo da voi
Huku ni siku ni kama mara 35 hivi zaidi ambavyo amekuja mara nyingi hapa kwetu,
e spero di tornare altrettante volte.
na anategemea kurudi daima.
Benvenuti a Msange, benvenuti nei nostri dispensari.
Karibuni Msange, karibuni kwenye dispensari zetu.
Proprio ieri su a Msange abbiamo visto una bambina in pericolo di vita perché hanno tardato a portarsela.
Jana Msange tumeona mtoto ambaye alikuwa kwenye hatari ya kifo kabisa, kwa sababu tu hawakufuata utaratibu na hakusaidiwa huko alipokuwa.
Appena un bambino sta male, non avete dubbi, portatecelo subito.
Ukishaona mtoto anaumwa, msio na wasiwasi, mpeleke mapema hospitali.
Possiamo guarirlo senza avere conseguenze future.
Tunaweza tukamponya bila hata kuwa na wasiwasi ya wakati ujao.
Ecco, se voi ci portate i bambini in tempo, questi bambini non diventeranno epilettici.
Kama mtawaleta watoto mapema, na tulishapitisha hata fomu huko mtaani. Tunao watoto ambao tumeanza kuwatibu wenye kifafa, sasa wamepona na tunafikiria namna ya kuwapeleka shuleni.
Grazie e benvenuti allo Sangue, a Kisanga e a Msolwa.
Asanteni sana na karibu sana Msange, Msolwa na Kisanga. Capo, saluta almeno, saluta capo. Sì. Ah, lui? Pagate però. Vai, dai.
In italiano un po' più veloci. On behalf of all my group, I want to say we love to stay here, to meet you every year. Thank you for your cooperation.
Sumeelewa? Na wale ambao tulikimbia umande, kwa niaba ya grupu lake anapenda kusema asante sana na anawashukuru sana. Dogo ndo gharama. Kwa kama unaona mtoto ana shida hiyo au mtu mzima ana shida hiyo, mtuletee mapema ili tuweze kuandaa. Na mzee yupo saizi, atakuwepo miezi mitatu mingapi. Ukiona lugha inasumbua sumbua, tutakuja au njoo kwangu, kwa yoyote kule tutaweza kuwasaidia. Kwa hiyo na hivyo, lakini pia tuendelee kusali. Tunajaribu kuandika Mradi tuweze kujenga hodi la kina mama na la upasuaji kule Msanga. Naanza kesho na naondoka saizi. Kwa hiyo muendelee kutuombea kama tukifanikiwa, ili walau tusianze kuhangaika na kukimbizana Mikumi wakati tunaweza tukafanya hapa hapa kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana na niwatakie sherehe njema zilizoisha na tuanze mwaka mwingine kama ambavyo tumetoa kwenye mahubiri. Grazie mille, potete tornare, fate bravi se potete. Bwana awe nanyi. Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.